Asante. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, popote mahali ulipo, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kukujuza mambo muhimu sana. Leo ninakuletea topic muhimu sana katika umma huu wa Kikristo ambao unajulikana kama vile utiifu. Ama swali itakuja kama swali, ninaiweka hivi kichwa: je, sheria za Mungu Bwana Yesu alipokuja ziliisha kama vile wachungaji wengine wanavyodai au Wakristo wengine wanavyodai? Je, sheria za Mungu ziliisha? Tuko pamoja? Je, sheria za Mungu ziliisha kama vile baadhi ya Wakristo wanavyodai ziliisha wakati Bwana Yesu alikuja? Wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani, katika runinga hii ya Yesu Ndio Njia. Nakukaribisha sana, na kama ilivyo kawaida yangu, ninapenda kuwasihi na kuwaomba watu, ni heri niombe ili nisinene maneno yangu, ninene maneno ya Mwenyezi Mungu na vile injili yake ilivyo. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, umetukuka kama mwanzo na sasa hata milele. Na wakati muhimu sana tunataka kuongea juu ya sheria zako kama wewe mwenyewe ulivyozipeana. Na zaidi Mungu, utufunulie kupitia Roho yako Mtakatifu, sisi tushuke wewe upande. Ulimwengu huu wasituone sisi, wakuone wewe. Wapatie ulinzi wa malaika na utulivu na usikivu mwema, bila fitina, bila chuki, wengi wakukuelekee wewe, na wewe ndio Mwokozi. Si sisi, sisi ni kunena tu, hata sisi pia tunataka tusaidiwe. Zaidi ya hapo, ikiwa shetani ataleta ila kuzuia dua hii na sala isifike kwako, tunakataa na kumkemea na kumlani katika jina la Yesu. Acha mapenzi yako yatendeke. Pia vyombo hivi vipatie nguvu, vifanye kazi hii yako vizuri, na hata mwenye kuchukua video hii Mungu msaidie, na kila kitu tutapomaliza salama, utukufu na sifa ni kwako. Na wacha mapenzi yako yatendeke. Naomba kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Mimi ni Mkristo, lakini wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani. Asante na kukaribisha tena kwa mara nyingine ya pili. Wote wanayesikiza na wanaelewa lugha hii kwa ufasaha, wakiwa katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Kenya na hata Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Mozambique na hata Afrika, kwa wale wanafahamu lugha hii ya Kiswahili, na ujumbe huu wafikie. Na ujumbe huu ni muhimu hasa katika umma huu wa Kikristo, ndio umma ulio bora dunia yote kuliko zingine, maana ndio umma ulimgharimu Mungu kubadilika neno, kuchukua mwili na kuja duniani, akazaliwa, akaishi sisi. Na kwa nini niseme ni umma ulio bora? Waliompokea Bwana Yesu si watu tu wa kawaida, wanafanyika kuwa watoto wa Mungu kama vile Yohana 1:12, bali aliwapa uwezo wale waliompokea kufanyika wana wa Mungu, ndio sisi wa Kristo. Kwa Mkristo, tega masikio katika mada hii, ni muhimu sana katika maisha yako hapa na hata maisha yako ya umilele. Karibuni. Nimezungumzia neno sheria au amri. Kuna mada nyingi tumekutana nazo kwa watu ambao wanaitwa Wakristo na hasa viongozi wa kidini, ikimaanisha wachungaji. Sasa kunagawanyika makundi mawili. Kuna wale wanasema sheria za Mwenyezi Mungu wakati Bwana Yesu alikanyaga hapa duniani tu ziliisha, na wengine wanasema bado zipo. Sasa ndo tunataka kuchunguza sasa katika maandiko, si mimi niseme wala mchungaji aseme wala kanisa iseme. Maandiko yaseme, maana Mungu ndio mwenye haya maandiko, ndio pumzi ya uhai, aliyapulizia pumzi ya uhai. Na zaidi ya hapo, hii Biblia vile unaiona kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, vitabu vyote hivyo 66. Biblia hino, hii neno lote ni Yesu, na Yesu ndio neno la Mungu. Tuko pamoja? Hata Qur'an sura ya 4 aya 71 inazungumzia ni roho wa Mungu, tena neno la Mungu. Asante. Shakaribisha. Sasa tunataka kuona kweli sheria za Mungu vile Yesu alipokuja hapa ziliisha kweli vile watu wanavyodai. Kwanza tukumbuke sheria ni nini? Hiyo ndio kitu cha kwanza, sheria ni nini?
Sheria inaweza kuwa ni mwongozo, sheria inaweza kuwa ni kanuni, sheria kwa njia nyingine ni tabia za Mungu. Sheria inaweza kuitwa yani utiifu. Angalia, kando na sheria za Mungu, nchi pia ina sheria zake kulingana na katiba yetu. Nchi na sheria, wacha hata nchi nzima, hata pale nyumbani una sheria zako. Wacha hivyo, kuna sheria za barabarani na ni muhimu sana sheria za barabarani. Bila zile kuzingatiwa, kutakuwa na ajali, watu watakufa maelfu na maelfu. Na barabara zilizokubwa, ukienda miji mikubwa mikubwa huko Afrika kama vile miji ya Lagos inayopatikana kule Nigeria, Cairo kule Misri, ukiangalia Addis Ababa pale Ethiopia, ukiangalia hata tukienda huko gaibuni London, miji mikubwa mikubwa inapatikana Uingereza, New York kule Marekani, kule kunaitwa Dubai katika miliki za Kiarabu. Hizo miji mikubwa mikubwa zinajulikana, Shanghai China pale, Tokyo Japan, miji mikubwa mikubwa, Paris Ufaransa pale, Berlin German, Sydney kule Australia, miji mikubwa mikubwa yote, na hata hapa kwetu Nairobi Kenya, sijui tunaelewa, Kampala pale Uganda, Dar es Salaam na Dodoma pale Tanzania. Hiyo yote ni kuna barabara kubwa kubwa na ina sheria yake na ina mzunguko tunaita roundabout. Bila kuwekwa zile sheria za barabarani, my friend, watu watakufa kama siafu. Ndio maana hata wewe nyumbani kwako kuna sheria zako. Hizi kampuni tunapoenda kufanya kazi zina sheria. Ndio naambiwa ukishaajiriwa unaambiwa utafanya kazi kulingana na utaratibu na kanuni za sheria za kampuni hii. Sasa sheria za hapa duniani tunaona ni muhimu. Hata nchi ambayo inatawaliwa kidemokrasia, kwa mfano sisi tunatawaliwa kidemokrasia, ndio maana tukachagua rais na yuko mamlakani, akaapa na katiba na lazima aongoze kulingana na katiba. Ndio naona akienda kinyume na katiba, chama cha wanasheria na majaji ama mahakimu wanasema hapa sivyo sheria. Kwa hivyo ni nchi ya sheria. Sasa kama si ile katiba ama sheria zetu, utaweza kuona ya kwamba mambo hayaendi vizuri kabisa. Kiongea hivyo kwa wanasheria kama mawakili, mahakimu watanielewa naongea nini. Hata wale ambao ni wazazi, una watoto pale, una mke ama una mume pale kwako, lazima kuwe na sheria. Sheria ni mwongozo. Sheria hasa hii nazungumzia si za mwanadamu, ni za Mungu. Lakini tumeweza kuona ya kwamba watu wengi ambao wanajidai ni wacha Mungu wamekataa, wameleta vigezo vingi tu, wakasema haina haja sahihi kufata nini sheria za Mungu. Yesu alipokanyaga pale tu duniani na alipokufa pale msalabani, ndio sheria zilipiga kwa heri, bye bye. Sahihi wakasema ya kwamba tunaishi wakati wa neema, na mimi nakubaliana nao sehemu nyingine chache, kwa sababu Yesu alipokuja kweli unaweza kuona neema ilizidi, lakini wakati wa Musa ilikuwa ni sheria tupu, lakini wakati wa Yesu neema ilizidi. Hebu nisome hapa kitabu cha Yohana 1:17. Hebu tuone, nifafanue. Najua mimi nataka tuende na kanuni na sheria, maana nimesema tunazungumzia sheria, sasa tunaenda tuone. Tusome Yohana 1:17, inasema hivi: kwa kuwa torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa unasikia, torati ni sheria na ni kweli kabisa. Mungu alimwambia Musa aandike. Soma kitabu kile cha Kutoka 31 aya ile ya achonge mbao mbili za mawe alafu alete Mwenyezi Mungu aandike mwenyewe. Kutoka 31 aya 18, na pia ukisoma Kutoka 32 aya 15 16 utapata habari hizo. So tunazungumzia sheria za Mungu, na sheria za Mungu ni ilete hivi, ni katiba ambayo inaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hususan mwanadamu. Maana mnyama hafati sheria za Mungu, kuku hafati sheria za Mungu, wadudu hafati, mimea kama mboga, sukuma wiki, matembele, miogo, sijui nini, haifati sheria za Mungu. Tunaelewana? Ambaye kusudiwa kufuata sheria za Mungu ni wanadamu. Kwa nini wanadamu? Ukisoma Mwanzo 1:26, Mwenyezi Mungu amesema na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hivyo sisi ni mfano. Sisi ni Mungu ama miungu? Hapana, sisi ni mfano wa Mungu. Sasa mwanadamu ndiye alipewa akili ya kujua mema na mabaya, avitiishe, yani aviongoze viumbe vingine.
Ndio maana sisi tunapewa sheria. Sheria hii ni katiba ya Mwenyezi Mungu ya kuongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu hapa duniani, na ukiwa utakuwa nje ya sheria, basi inamaanisha kwamba wewe uko nje ya Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja? Kabla sijaenda ndani zaidi, bila shaka tunajua sheria za Mungu mahali ambapo Mwenyezi Mungu ameziandika kwa orodha. Mfano, unaposoma kitabu cha Kutoka 20 ukianza ile aya ya 3 mpaka ya 17, unaona pale ndo sheria za Mungu. Waisraeli wanapotoka Misri tu kukombolewa pale Misri, unaona tayari wanapewa sheria. Kwa nini? Wanapata wokovu ama ukombozi, mwisho wanawekewa sheria. Sasa sheria sasa, Mungu anataka watu wake waliokombolewa waende kulingana na kanuni zake, ndio maana yake. Unaposoma pale ile Kutoka 20 aya ya 3, unaona anasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya ngapi? Ya kwanza. Amri ya pili, kusoma ile aya yake ya 4 na ya 6, usijifanyie sanamu mfano wa kitu chochote juu mbinguni, duniani, chini ya maji, usivisujudie wala kuvitumikia, maana mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu kizazi mpaka cha 4. Unaona, naye anawarehemu maelfu maelfu wampendana kuzishika amri zake. Hiyo ni amri ya ngapi? Amri ya pili. Amri ya tatu ni ile aya yake ya 7 ambayo inasema nini? Usilitaje jina la Mungu wako bure, maana Mungu atamhesabia kila atajaye jina lake bure ana hatia. So ndio amri za Mungu hizo. Amri ya 4 ile Kutoka 20 aya yake ya 8 na ya 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hapo nataka kurudia, ni Sabato ya Bwana Mungu wako, si Sabato ya Wajaluo, si Sabato ya Wakisii, si Sabato ya Wayahudi, si Sabato ya Waisraeli. Ni ya Mungu. Namaanisha Mungu aliyeumba kila mtu, ni lazima kila mtu aitii Sabato, maana imesema ni ya Mungu, kuliko vile shetani anapatia watu lugha na kusema ni ya Wayahudi, wengine wanaruka mpaka wanasema ni ya Wajaluo na ya Wakisii. Wanasahau imepatikana ndani ya Biblia, na Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Amri ya 5 Kutoka 20:12, heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Amri ya 5. Ya 6 ile aya ya 13 inasema nini? Inasema usiue. Kumwaga damu ya mwanadamu mwenzako, hiyo hata uwe nani, my friend, utalipia. Kama si wewe kama si wewe ni ndugu yako na familia yako. Damu ya mwanadamu ni nzito. Naweza kuona Kain katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 alipomuua Abel. Unasikia vile Mwenyezi Mungu alimwambia, nasikia damu ya ndugu yako inalilia, inalilia ardhini. Nasikia mambo hayo. Kwa hivyo damu ya mtu kimwaga inadai, hata iwe nini itadai tu. Kwa hivyo wauaji wote mnayemwaga damu za watu, iwe nyinyi ni waizi, mnaenda mnavamia, mnaua, wao majambazi mnaua, wale mko viongozini mnaua watu, wewe ni kundi la gaidi, Alshababu, Hamas ama kundi lolote, wewe unaua watu, wewe mchawi, mganga, hiyo damu mwaga, one day one time utalipia my friend. Kama si kwako, kwa watoto wako. Ndio unasikia nawapatiliza na maovu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka cha nne anapata, kinapita tu mpaka lazima damu inalia. Damu ni nzito, usiue. Ile aya ya 14 katika hiyo Kutoka 20 inasema nini? Usizini. Zinaa ni mbaya. Tunaweza kuona watu wengine wanapata magonjwa ya zinaa, wanakufa kabla, wengine wanashikwa na wake za watu, mabwana za watu, wanapigwa panga, visu, wanakufa. Hiyo ni yote ni mwongozo. Mungu atutakia uzima, si mbaya. Kila amri ina maana yake. Ile inayofuata usiibe, ile aya yake ya 15 usiibe. Ile aya yake ya 16 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Uongo ni mbaya, na hii tunaona hata manabii wengi wanajitokeza wanatabiri vitu sivyo, huo ni uongo. Kama kuna mwingine amesema mwaka huu Agosti 2 dunia inaisha, na watu wote wanataka kuona itaisha kweli, maana yeye si wa kwanza. Huo ni uongo tayari. Maana hiyo siku hiyo Bwana Yesu alinena, hakuna mtu afamia, hata malaika, hakuna mtu anayejua, katika Mathayo 24:36. Vitu kama hivyo, huo ni uongo, na uongo uko mwingi. Unaweza ukadanganya kwa njia nyingi, kwa njia ya kalamu, kwa njia ya kusema, hata kwa njia ya kuwaza, huo ni uongo. Ama ukapeleka ujumbe mbaya wa Injili, huo ni uongo. Unadanganya watu hivi, kama hao wenye kusema Sheria ziliisha wakati wa Yesu, huo tayari ni uongo na hiyo ni dhambi, na waongo waingii mbinguni, Ufunuo 21:8. Tuachane na hiyo amri iliyosalia ya mwisho, na ndio ya 10 na ndio ya mwisho, inasema usitamani chochote alicho nacho jirani yako, kama vile mke wake, nyumba yake na chochote. Tamaa ni mbaya. Hizo ndio amri 10. Sasa ndio swali inakuja, je, ziliisha msalabani jinsi wengine wanavyodai? Na hii ndio elimu imepotosha watu wengi, ndio unaona mkusanyiko mkubwa. Sasa ndio tunaingia kwa mada. Nataka ujue hivi, shetani si kama mimi na wewe, na hakuna shetani wakati atakwambia mimi shetani ndio nimekuja ni shetani. Hapana, shetani anatumia wakala, shetani anatumia watu, shetani hatumii miti, anatumia watu, na hawa watu hatakwambia ukweli, watakwambia ukweli 70%, alafu 30% iliyosalia anachanganya uongo, ili ndio uone huyu ni ukweli, maana sehemu kubwa amekwambia ukweli. Ndio unaona wachungaji kama hao, hakuna wakati atakataa Yesu si Bwana, atakubali Yesu ni Bwana. Hakuna wakati atamkosa kumsifu Yesu, atamsifu Yesu. Hakuna wakati atasema tumwimbie Yesu, tutamwimbia Yesu. Hakuna wakati atasema Yesu ni mjinga ama Yesu na atasema. Sasa utaona akichanganya uongo, wewe unaona kweli ni mkweli, maana maneno mengine mengi hasa amenena ukweli. Hiyo ndio kazi ya shetani. Hebu nikuulize wewe, hizi amri za Mungu zina shida gani? Kama tumeweza kuona hata taifa ina sheria, hata wewe nyumbani una sheria, hata katika kampuni, kazini kuna sheria. Hizi za Mungu zina shida gani? Kabla tujaendelea, kuna hizi aya ambazo zinatumika sana ya kuweza kukataa sheria za Mwenyezi Mungu. Tuangalie kitabu hiki cha Warumi sura ya 6 aya yake ya 14 inasemaje? Inasema hivi, nitakusomea hapa katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: kwa maana dhambi haitawatawala nyinyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Naona maneno hayo, bali chini ya neema. Sasa kwa mujibu wa aya hii moja, bila watu kuanzia juu, kianzia ile aya yake ya 12 tayari mpaka 13, watu wanasema basi hapa Biblia tayari imesema watu wasiwe chini ya sheria bali chini ya neema. Hawaijui maana yake. Maandiko yanaeleweka hivyo. Ukianza aya ya 12, basi dhambi haitatawala ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkizitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viuno vyenu kwa silaha ya dhuluma na kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa silaha za haki. Unaona sasa aya 13 namaliza kitu. Tunasisitizwa na mtumishi wa Mungu Paulo akiongozwa na Roho wa Mungu ya kwamba anakataza tusitende dhambi. Sasa katika ile hali ya kutotenda dhambi ama uko hali ya utiifu, ndio anamalizia anakuambia sasa, mkiwa katika hali hiyo hamtakuwa chini ya sheria bali chini ya nini? Ya neema kabisa, right? Vitu kama hivyo. Sasa tukikuja tena hapa kitabu hichi cha Warumi 8:1 inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya dhambi ya adhabu juu ya walio haki katika Kristo Yesu. Narudia, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeiacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haya, umeona sasa hapa mtumishi wa Mungu kuna vitu anataka kuweka walio upande katika Kristo. Najua ni watu gani? Ni wale watu watiifu. Sasa kama wewe uko katika Kristo, uko katika hali ya utiifu, haya hukumu itakuja vipi kwako? Hukumu haiwezi kuja kwako kwa sababu wewe uko sawa. Kwa mfano, mtu yule yuko pale mahakamani anahukumiwa na mtu ambaye yuko nje ni watu wawili tofauti. Yule anayehukumiwa atakaa yuko chini ya sheria, na wewe ambao uko nje utakuwa uko huru, maana wewe haujafanya chochote. Hiyo ndio maana yake. Alafu ujue kuna sheria ya roho na kuna sheria ya dhambi. Sheria ya roho ndio hizi za Mungu. Unapoambiwa hivyo, shetani anakuambia tenda, kama usiibe, iba; usizini, zini; heshimu wazazi wako, usiwaheshimu, vitu kama hivyo. Hiyo ndio sheria ya nini? Ya dhambi. Sasa tunataka kuangalia huyo Yesu ndio kigezo kikuu vile wanavyodai. Tuende katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5, tunaenda tukisoma ili watu waone si maneno yangu mimi. Mathayo 5:17. Sikiza habari hizi vizuri, uwe Mkristo hasa unayeishi katika dunia hii ukijiandaa kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Mathayo 5 takusomea aya ya 17 haraka haraka mpaka 20. Nasema msidhani ya kuwa Yesu huyo sasa ambaye ndio wachungaji wanajitetea naye, anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, si kuja kuitangua bali kuitimiliza. Yesu akuja kuondoa sheria za Mungu au kuwapinga manabii, yeye amekuja kuwekea utimilifu, kusisitiza. 18 anasema kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakaondoka, odi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Hebu imagine, hata mbingu na nchi haijaondoka, mtu anakuambia sheria zimeisha. Yesu anasema hata mpaka mbingu na nchi, mpaka mbingu na nchi hakuna nukta wala odi moja. Ukisikia nukta ni kale tu kadoti, odi ni kale, yani hata moja ukitoa katika hiyo sheria haitafaa mpaka yote yatimie. 19 anasema basi mtu yeyote atakayevunja amri moja, hata hataki zote, moja tu. Kuna wengine wanasema hizo 9 zinafaa, lakini moja hususan wanaipiga ile ya Sabato, na nitaizungumzia sana ya Sabato. Kwa sababu gani? Kitu kilileta vita kule juu mbinguni kwa wale malaika wakiongozwa na Shetani na Yesu kwa upande wake. Najua Yesu akivaa vazi la vita anajiita Mikael ama Michael. Alafu na ule malaika aliyo hasi alikuwa pako mafuta kaasi, yule anaitwa kule joka akiwa na malaika zake. Kitu kubwa kule mbinguni, nataka ni wa challenge wachungaji wa kidini hizi za leo, hususan katika umma wa Kikristo. Kitu ilileta shida kule ni masuala ya ibada. Kule mbinguni ni kuimba na kusujudu na kumsifu Yesu akiwa amekaa katika kiti cha enzi mkono wa kuume huko juu. Kwa mujibu gani? Kusoma kitabu kile cha Ibrania 12 aya yake ya 2, utaona Yesu vile anatukuzwa huko juu. Pia ukisoma Ufunuo sura hii ya 5, na hiyo nitakupatia darasa usome, sina time ya kusoma hapa kwa sababu ya wakati. Ufunuo 5 aya yake ya 3 mpaka ya 14 unaweza kuona vile malaika na wazee 20 na viumbe vile vinasujudu mbele ya Kristo na kuimba. Sasa shida ilikuwako ni ibada. Ibada ndo shetani hataki. Sasa alipofukuzwa huko mbinguni, lazima naye aje huku awapatie maneno ya uongo watumishi wake. Sheria ziko tena ama ziko 9, lakini hiyo nyingine iliisha. Hii nyingine ni ya Wayahudi, hii ni ya Wajaluo, hii ni ya Wakisii, hii ni ya Wakuria, hii ni ya Waisraeli peke yake, haikukusudiwa sisi. Sasa ngoja nikuulizeni nyinyi. Sasa Kutoka hiyo 20 aya yake ya 10 nasema siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu, Bwana Mungu wako. Sasa ni nani ambaye ni Mkristo ambaye aamini Mungu yuko na aamini yeye aliumbwa na Mungu kupitia Adam? Sisi sote ni kizazi cha Adam. Adam kaumbwa, sisi twazaliwa, lakini tumetokana na kizazi cha Adam, the first person hapa duniani. Umeona? So ikiwa sote ni wa Mungu, kwa ile utiifu lazima tumtii Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Shida ni ibada tu, hakuna shida nyingine. Maana nimeangalia viongozi wengi wa kidini, hizi amri zingine hawana shida nazo, lakini napofika hii ya 4 ambayo ndio siku ya ibada, wanakwambia hapana, hii sasa haifai, hii iliishia msalabani. Hii ilikusudiwa Wayahudi peke yake. Mwingine anakwambia tuko chini ya neema, sasa sheria hakuna tena. My friend, nikuulize hivi, wewe uwe umeasi ama umefanya kosa katika nchi kama hizi 4 nitazitaja: Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Unajua katiba zao ni kama sehemu fulani zinahusiana. Huo umeua, alafu vile umeua ama umeiba, umepelekwa pale mahakamani, kuna hakimu amekaa pale, au kipendo cha judge, kuna kiongozi wa mashtaka prosecutor yuko pale, unasoma mashtaka yako, alafu tayari imepatikana una hatia. Sasa hata judge akwambie bwana, wewe tayari umepatikana una hatia, na wewe mwenyewe hata unaona kweli umefanya makosa. Sasa ibaki uambiwe ungojee uamuzi wa jaji, ujue utapigwa miaka 30, ujue utapigwa miaka 50, ujue utafungwa maisha, ujue utanyongwa, ujue itakuwaje. Sasa jaji afikirie, mahakama yote wanamwangalia jaji, maana pale jaji ndo final, atakalosema ndio yeye, kama vile mpiga kipwenga wakati wa mpira.
Yeye ndio mwenye uamuzi. Mchezo ule wa kandanda pale uwanjani, yeye ndio mwamuzi. Jaji aangalie, akwambie bwana, ndugu John ama Ali, kweli koti imekupata na hatia, na mimi sitakuhukumu, nimekusamea, maana nimeangalia ndo kosa lako la kwanza, lakini nenda zako, usirudie kufanya kosa hili ama dhambi hii. Je, unataka kuniambia yule hakimu ama jaji, unataka kuniambia sasa ameruhusu dhambi itendeke? Hapana, kinyume chake amekupatia nafasi, the second round, ama umepatiwa grace time. Hiyo ndio huruma sasa, lakini hajakwambia uende uibe. Hivyo ndio Mungu anafanya kazi. Tungelikufa sisi sote, maana maandiko yanasema katika Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Tungelikufa sote, lakini Mungu akachukua hiyo adhabu mwenyewe katika mwili wa Kristo, akafa yeye, sisi tupone. Sasa maana yake tuendelee kufanya dhambi? Maana waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inasema dhambi ni uasi wa sheria. Kama hujajua hizo aya andika. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4, dhambi ni uasi wa sheria. Sasa kama umefanya dhambi, wewe ni kufa, lakini neema Mungu akatuonea huruma. Yesu akaja akafa, sisi tukapona. Je, tuendelee kufanya dhambi? La asha. Hebu nikufundishe kitu. Katika Biblia nzima Mungu alikuwa anaambia manabii andika, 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 andika. Kwa nini katika amri 10 tu ndio Mungu akajishughulisha akaandika mwenyewe? Soma hiyo Kutoka, vile nimesema hapo awali, Kutoka 31 aya yake ya 18. Unaona baada ya Musa kuchonga zile mbao mbili za mawe, Mungu mwenyewe aliandika na mkono wake. Na nataka nifundishe hapo kitu ambacho tangu uzaliwe kanisani kwenu hujafundishwa, hata chuo kikuu hutapata, hata katika bunge lako la taifa hutasikia mbunge ama waziri wote ama gavana akikwambia. Nataka nikwambie kitu hapo. Kwa nini Mungu kamwambia achonge katika mwamba, zile mbao mbili za mawe zitoke katika mwamba? Kwa sababu mwamba ni Kristo. Kusoma Korintho wa kwanza 10:4, mwamba ni Kristo. Alafu kwa nini Mungu hakumwambia Musa aandike? Kuna wengine wanakosea, wanasema ni sheria za Musa, sheria za Musa. Si sheria za Musa. Elewa, acha nikurudishe chuo. Katika lile sanduku la agano, nini? Katika lile sanduku la agano kulikuwako na nini? Kulikuwa kuna sheria pale, ndio amri 10 hizi nimezisoma katika Kutoka 20 aya yake ya 3 na ya 17. Na pia hata ukienda kitabu hichi cha Torati 5 kuanzia aya ya 7 mpaka 21 utazikuta vile zimepangwa kwa orodha. Hizo ndio amri 10. Sasa hizo watu wanachanganya. Alafu kulikuwa kuna sheria nyingi tu za Wayahudi kama zile sheria za utakaso, Atoning Day, wakati wa kutakaswa wanyama wanachinjwa. Ilikuwa kwa ile jino kwa jino, ile ni kugovern nchi yao, yani civil laws. Naona? Na hizo zingine za utakaso kwa zinaitwa ceremonial laws. Acha nikusaidie tu uelewe kitu. Kama hujui leo utajua. Alafu kulikuwa kuna sheria zingine za afya, health laws. Na hizo zote nikikutajia hata zinapatikana ndani ya Bible. Kama jino kwa jino, ukisoma kitabu cha Walawi 24:16 utaona hizo vitu viko hapo. Ukisoma hii tick for tat ama hii ya utakaso, ukisoma hata Walawi 16 utaona wanyama wanachinjwa na makuhani, kuhani mkuu anachukua, anaenda kwa mwaka, anaingia na atakasa watu. Hizo zote ziko sheria nyingi, ukizichunguza na ukizipanga vile wataalamu na wanatheolojia wanasema zilikuwako zaidi ya 613 na kwa zimegawanywa sasa mara 4. Amri za Mungu number 1. Sheria hizo za utakaso za kuchinja wanyama ndio watu watakaswe number 2. Sheria za afya number 3. Alafu ile civil law za kugavana, ulikuwa kutoa mtu macho naona toa macho, kutoa jino jino, ukiua naona, zilikuwako hizo number 4, vile zimegawanywa. Sasa nikuelimishe kitu kae kujua kuanzia leo. Sasa basi, ikiwa zimegawanywa hivyo, unajua zilizotangulia hizo sheria zote ni amri 10 za Mungu, maana hizo zilitangulia. Na wengi wanafikiria zikitangazwa pale katika mlima wa Sinai ndio mwanzo. Sheria za Mungu zilikuwako tangu huko juu mbinguni. Musa aliambiwa tu azitangaze tu, zilikuwako tangu wapi? Juu mbinguni. Musa anaambiwa tu atangaze, lakini zilikuwako. Kama zikuwa, hebu niambie huyu Yusufu katika kile kitabu cha Mwanzo 39 aya yake ya 6 na ya 10, wakati mke wa bosi wake Potifa alipomwambia kwamba alale naye, naona Yusufu yule alimjibu akamwambia, bwana, mimi nimeachiwa uwezo wote, mamlaka yote na mume wako katika nyumba hii.
Ambaye ndiye alikuwa bosi wa Yusufu. Si
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.